Karibu mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa tupo maeneo ya Kabuli Moja, maeneo ya Posta hapa jijini Dar es Salaam, na mbele yetu ni Mzee Chembela, mzee ambaye anasikika sana kwenye masuala ya kimichezo na akizungumzia Young Africans na uga wote wa kimichezo ambao unaendelea hapa Tanzania bara. Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba. Basi mimi ndo naweza kupendea.
Uko vizuri kabisa?
Sahau, niko vizuri.
Sisahau.
Niko vizuri sana na wewe kwa kuwa usahau. Mimi nashukuru.
Mzee Chembela, FAR Rabat hawa hapo sasa, harufu ya mechi kubwa ya group stage ambayo itafuatiliwa na vyanzo vingi na watu wengi, wadau wa mpira Tanzania bara pamoja na Afrika kiujumla, inakaribia. FAR Rabat mbele ya Young Africans. Kwako wewe mchezo unautazama kuwa wa namna gani?
Mimi nasema kwamba watu wanasema mchezo mzito, umeona Yanga haiwezi kupenya, lakini mimi nasema wale tayari weshakufa. Weshakufa. Si unakumbuka niliongea nawe nikawaagiza wazee wa Zanzibar. Naomba timu tunawaletea hiyo. Msije tena mkatuletea sisi maneno, oh imekuwaje imekuwaje. Timu hiyo tumewaletea huko nyinyi. Mechi zote zitapigwa huko. Kwa hiyo sasa sisi inabidi tuwalaumu wao sasa. Tumewapa timu, kwa nini timu imefanya vibaya? Lakini kwa 10% au 90% ina maana Yanga iko sawa.
Kwa nini Mzee Chembela unawazungumzia wazee wa Zanzibar ndo wakabidhiwe mchezo huo? Kwako wewe unasema umewakabidhi wazee wa Zanzibar. Kuna nini kinachoendelea kati ya wazee na mchezo wa FAR Rabat?
Unapoingia kwenye kijiji cha mtu, ina zamani, unajua zamani ilikuwaje? Ukitoka huko mikoani bara au wapi, ukifika mjini pale lazima ufikie kwa mjumbe. Yaani kuelewa mjumbe wewe utakaa pale kwa siku ngapi na umekuja kwa nia gani. Kwa hiyo sisi tumewapeleka wanetu Zanzibar, wao wazee wa Zanzibar ndio watawapokea. Njooni vijana wetu, mmefika hapa, laleni hapa, amkeni hapa, mna tatizo gani? Na tatizo kadha, wanalisolve wao, biashara imekwisha, hakuna masuala mengine.
Lakini imani yako ni ipi sasa kuelekea kwenye mchezo huo mkubwa?
Mimi nasema nashinda.
Young Africans anashinda?
Hata iwe goli moja lakini nashinda.
Kwa nini unasema unashinda?
Sasa unataka nisemeje? Haya, niseme ninafungwa? Mimi nashinda kutokana na timu yangu jinsi ilivyo. Mimi unajua nawaangalia sana kwenye mazoezi Yanga, tofauti kuangalia kwenye mechi. Wanaangalia kwenye simu, kwenye mazoezi Yanga, mazoezi wanaofanya. Kwa hiyo mimi nasema wale wako sawa na timu ina ushindi, ina furaha. Nawaambia wazee na vijana, ushindi upo. Tajiri yetu anaitwa nani yule Nasoro? Bindadi. Naye asiwe na wasiwasi, akae ale ugali na nyama choma fresh, ushindi unapatikana.
Ushindi unapatikana.
Bidadi namwambia yuko Mbeya huyo kijana wangu, sijamuona lakini nitamuona nikienda kuangalia prison. Nitamuona.
Ukienda na Prison Mbeya utamuona Bidadi.
Nitamuona, itabidi lazima niende nikamuone, nimshike mkono atulie kwamba Yanga ipo. Yanga ipo, haina masiala. Yanga ipo.
Lakini bado kuna watu wanauoga kuelekea kwenye mchezo huo, Mzee Chembela. Huenda nini wazee kauli yenu kuelekea kwenye mchezo huo, hasa mkiwaambia mashabiki wengine wa Young Africans?
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga wasiogope. Wasiogope. Yanga iko sawa na haina matatizo. Na wenyewe ushasema kwamba sisi ukitaka upone sharti unywe dawa chungu. Ukinywa dawa baridi baridi ile huwezi kupona, unywe dawa chungu. Sasa mtu akishakwambia hivyo, unamwonaje huyo mtu? Atafanya nini?
Kwa makubwa sana.
Mambo makubwa.
Matokeo makubwa.
Mambo makubwa. Wachezaji wameahidi na mechi wanaitaka kweli kwa dharau za jamaa. Umeona? Na limekuwa vizuri kwa kuwa tunaanza sisi. Umeona? Tunawachomeka wale, tunakaa tunatulia, tunawaangalia hao jamaa.
Wakina nani au mnawaangalia Mzee Chembela?
Hao jamaa mkono wa kushoto.
Maanisha Simba Sports.
Ndio maana yake, kumbe jamaa mkono wa kushoto nani?
Na wenyewe wanafurahi sana mkianza nyie.
Nani? Wanatetemeka sasa hivi.
Wanasema kwamba msiba wenu ndio utatangulia.
Semaje, watatetemeka sasa hivi. Unaweza kumkuta mgonjwa yuko ndani anavutia roho akapona, wewe unampelekea uji pale ukafilia mbali. Hujaiona hiyo?
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, kumbe unajua mjukuu wangu. Sasa wao waache wazungumze. Waache wazungumze. Waache wazungumze, lakini mimi nachosema ushindi wa Yanga upo. Tena nampa pongezi sana Bindadi, aendelee hivi. Mungu atamjalia zaidi ya hivi. Umeona hiyo?
Aendelee kutubeba sisi mashabiki wa Young Africa. Umeona? Na Mungu atambeba naye pia. Lakini nitaenda kumuona kwenye mechi ya nini ya Prison.
Kule Mbeya. Sawa mzee Chembela, lakini kwa namna ambavyo unaangalia performance ya Young Africans na unavyowasikia na kama umepata nafasi ya kuwafuatilia FAR Rabat, unaona mchezo unaenda kuwa wa namna gani?
Babu, sikiza nikwambie. Unakumbuka kuna timu moja National Africa ile sijui inaitwaje ile nini timu ile tunakwenda kuwaua kule kwao kule. Club Africa. Watu walisema hivyo hivyo. Huko mnakokwenda ndio mwisho wenu. Lakini kwenda kule watu wakatandikwa na wakavunja benchi yote ya ufundi, makocha wakatimua, umeona wakaanza tena upya. Sasa Yanga sio timu ya mchezo. Kwanza mimi nakwambia Yanga ikicheza kimataifa inacheza mpira unaotaka na uliokuwa mzuri. Kwa hiyo wewe mimi nakwambia Mungu akuweke, fike Jumamosi uangalie shughuli inapokuwa. Shughuli ya watu wazima haina kelele bwana.
Ni michezo michache ameipata Pedro Gonçalves, kocha wa Young Africans mpya. Amepata michezo michache, michezo ambayo umemshuhudia, unaweza ukasema ni kocha wa namna gani ndani ya Young Africans?
Mimi nasema ile timu ataibadili. Yule kocha ataibadilisha ile timu. Umeona? Yule kocha ataibadilisha ile timu.
Mabadiliko.
Haina mushkeli wa aina yoyote, inabadilika ile.
Mzee Chembela, mabadiliko gani ambayo wewe ushayabaini kwa Pedro?
Mpira unachezwa sasa hivi tofauti na yule wa kununa yule. Sasa hivi mpira unachezwa. Unauona kama huu mpira unachezwa. Na anapofanya sabu inakuwa sabu yenye maana. Inafanya kazi sabu yake. Umeona? Kwa hiyo yule mtu mtaalamu bwana, umeona akipewa darasa hivi na wanafunzi, akifundisha wewe unajua kwamba huyu mwalimu wa aina gani. Na walimu ni wanafunzi wenyewe wanakuja kukwambia huyu mwalimu tunampata sasa hivi, mwalimu baba. Nini mwanangu? Ah, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa wachezaji wenyewe wanakwambia yule mwalimu wa walimu ametimia. Wewe unaikataaje? Wewe unaikataa vipi? Isipokuwa mimi na kazi na Dube, Dube namtaka mimi lakini sijui nitampataje.
Dube unamtaka mzee Chembela?
Sana, sijui nitampataje. Lakini nitafanya kila njia nikutane na Elis, nimuombe Dube nikae naye kama na masaa mawili matatu tu hivi kwanza.
Una kazi naye ipi mzee Chembela?
Naijua mimi. Umeona saikolojia unajua ya mtu inaondolewa na mtu.
Yeye wazee ndo
Lakini pale anapokuelezea kwamba bwana mimi nahisi hivi, nahisi hivi, nahisi hivi, nahisi hivi. Ah, kumbe ndio hivyo mjukuu wangu wewe. Ngoja tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ah, nenda kajaribu.
wewe unataka kumjenga kisaikolojia.
Ehe.
Hilo ndo lengo hasa.
Hilo ndio lengo langu haswa. Alafu nataka kumuuliza wanajihisi vipi? Unajua mtu muulize anapokuwa mpirani pale anajielewaje? Au anapopewa mpira anakuwaje? Yule mwenyewe kwa sababu ndo yuko pale anakwambia mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Kwa hiyo wewe jinsi ya kumsaidia ni tayari. Sikiza nikwambie, mimi Kakolanya nilimsaidia.
Wewe mzee Chembela?
Kakolanya? Ha? Kakolanya mimi nilimsaidia. Alipokuja kukaa sawa akadaka mpira sana yule mtoto. Simba wakaja wakampola. Haya nenda baba, wewe si unaondoka nenda. Mimi namjua vizuri Kakolanya, mpaka wazazi wake, majina yao yote ninayo. Sasa mimi nataka nimpate Dube naye, niongee naye hata kama dakika 10 15 hivi, nimuulize anajihisi vipi yule. Kwa sababu kuna sehemu nyingine sio sehemu ya kukosa kufunga. Wanaona nini?
Unahisi kuna vitu anaviona mzee Chembela
Sana. Sana. Sana.
ambavyo wengine hatuvioni?
Sana.
Kwa nini unahisi hivyo?
Mimi ndo nahisi hivyo. Yule ukimwangalia hata jinsi akipokea ule mpira anakuwa kwamba hayuko kama Dube yule unamfahamu wewe. Umeona? Alafu baadaye anajilaumu, anastuka anajilaumu. Umeona? Sasa yule anatakiwa kukaa na watu aeleze jinsi gani anakuwa ili watu tupate kumsaidia, tupate raha. Sisi ni shida yetu raha. Mwanachama na mpenzi haja yake furaha, hana haja nyingine.
Lakini mzee Chembela si alienda kwenye maombi kule?
Nisikilize bwana, mimi ndo ninachokwambia. Mimi ndo ninayekwambia. Umeona?
Alienda kwa Suguye kwa ajili ya maombi.
Kwani hujamuona mtu akaenda X-ray akapigwa X-ray akaonekana hana kitu alafu baadaye kitu kikawa kiko pale pale?
Kwa ni sawa na Dube amefanyiwa x-ray hamna kitu, afu vitu vipo.
Vipo. Mimi nakwambia vipo. Sio bure yule. Mimi mbona watu nawasaidia wengi rafiki yangu. Umeona?
Mzee Chembela, kuna namna ya soka letu la Kiafrika linachezwa nje ya uwanja,
Sio linachezwa nje ya uwanja, wanachezeana.
wachezaji wenyewe.
Wachezaji kwa wachezaji wanachezeana. Hiyo mimi nakwambia ukweli. Sababu mimi Yanga naijua na African Temeke ndio ilikuwa tawi la Yanga Temeke. Kwa hiyo mimi nilikuwepo pale na nimepiga piga pale. Umeona hiyo? Hivyo ndio ilivyokuwa. Maulidi Dilunga yule anatoka shuleni, anakuja Yanga pale, Yanga wale wakamwangalia akamwona hafai, wakamleta Temeke kwenye klabu ya African Temeke. Tukacheza cheza naye pale na nini, matokeo yake akakaa sawa, akarudi tena Jangwani, akaambiwa nenda. Karudi Jangwani, kauwasha mpaka kapata jina anaitwa Isobio. Yule kalitolea, yani ubora kautolea Temeke kwenye klabu ya African Temeke. Hata yeye mwenyewe anaelewa hilo swala.
Kwa hiyo Mzee Chembela, ndani ya Young Africans unahisi ndio tatizo la Dube lilipoanzia?
Wachezaji kwa wachezaji wanagombea namba. Hiyo ipo. Hayo mengine siwezi kukwambia. Hiyo ipo. Umeona? Ndio maana mimi namtaka Dube nikae naye hata kwa dakika 10 au 15 hivi kama inawezekana, nikae naye tu nimuulize tu jinsi gani anapojihisi. Alafu ataniambia jinsi ya msaada, nitamsaidia mimi ninapotaka kumsaidia.
10 zinatosha au 15 hizo Mzee Chembela?
Sasa hapo itazidi, ikizidi itakuwa imezidi tu. Lakini mimi ndo naomba kwa dakika hizo.
Kwa hiyo unaweza ukasema mbaya wa Dube atokei nje, yuko ndani.
Hamna mtu anaweza kuloga mtoto wa mtu. Hakuna mtu anaweza kuloga mtoto wa mtu. Na huwezi kumloga mtoto wa mtu kama humjui. Yule Dube ana tatizo. Tuachane na Dube. Tuongee mengine.
Sawa Mzee Chembela, mechi ya FAR Rabat, hao ni Waarabu wanakuja kwenye ardhi ya hapa Tanzania, mchezo pale Zanzibari. Umeelezea kwamba kuna ugumu wa mchezo huu, lakini pia ungetuambia Young Africans warekebishe nini kuelekea kwenye mchezo huo ambao ni mapungufu uliyaona kwenye hatua za awali?
Mimi ninachojua kwenye ufungaji tu, kuanzia kwa Diarra mpaka katikati mpaka wanakwenda mbele wako sawa tu, lakini kwenye kumalizia, umaliziaji sasa nataka kuangalia umaliziaji huo alioutenda kwa siku tatu zile alizopewa na umaliziaji huu aliokuwa nao kwa wiki karibuni ngapi, takribani wiki ngapi, itakuwaje? Tutajua. Umeona? Lakini Yanga iko sawa, haina pressure, wachezaji wako sawa, hawana matatizo, na wakija wakitimia wale waliokuwa wanaumwa wakiwa washakuwa fiti, Yanga utaiogopa ile babu.
Nitaiogopa Mzee Chembela.
Haki ya Mungu utaiogopa. Kwa sababu kwanza huku nyuma kutakuwa kushafungwa na katikati watu wa kukimbiza wapo. Umeona? Unajua Mzize watu walikuwa wanambeza beza, lakini Mzize ni striker mmoja. Mara tatu akikukosa mara mbili lazima akuue. Kapata nafasi mara tatu, atakosa moja, mbili lazima akuue. Umeona? Sasa ndio hivyo, wamfanyie utaratibu yule bwana apone, aje kutugea raha naye. Mwanetu yule.
Lakini kwa waliokuwepo shughuli wanaweza wakaimaliza pale New Amani.
Inamalizika.
Inaisha shughuli.
Haina matata. Inamalizika. Yaani namuona kama huyu Boeli, namuona kama amekamata kamata kidogo mambo ya yule jamaa wa Kileno yule. Naona kama kayashikashika. Boeli yule nilomuona kwenye timu mechi zilizopita, sio Boeli nilomuona kwenye mechi hii ya marudiano. Boeli sasa hivi yuko sawa, sijui tena. Lakini yuko sawa.
Shukrani Mzee Chembela.
Haya, asante sana. Nampa shukrani bwana nini Bidadi. Asiwe na wasiwasi. Aangalie klipu, ajue babu yake nimesema nini, ushindi utakuwepo.
Shukrani Mzee Chembela.
Arudi huko polini.